Mataifa ya Misri, Estonia, Urusi na mataifa mengine yaliyoendelea kiteknolojia ulimwenguni yanatarajiwa kushiriki kongamano la wataalamu wa masuala ya sayansi litakalofanyika kuanzia Oktoba 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumzia kongamano hilo ambalo ni la 7 kufanyika nchini, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Tehama nchini Dr. Moses Kundwe ameyasema haya.
Tume inapenda kuitaarifu jamii kwamba tuna kongamano letu la 7 la TEHAMA la Tanzania. Hii ni kongamano kubwa katika tasnia ya TEHAMA ya Tanzania, na kwa mwaka huu ni kongamano letu la 7 ambalo tarehe yake ambayo tumepanga kufanya ni kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 Oktoba. Katika hizo siku 5 ambayo ni kwa mara ya kwanza katika utamaduni wa kongamano kama hili, imetanguliwa na siku 2 za mijadala mahususi, kwa sababu katika masuala ya TEHAMA ya dunia sasa hivi wanasema maendeleo au uchumi wa kidijitali wa dunia wa sasa inatakiwa uwe ni uchumi ambao ni jumuishi. Tukisema jumuishi ni kwamba watu mbalimbali waweze kufaidika na mabadiliko haya mapinduzi ya TEHAMA. Kwa hiyo siku ya kwanza ya kongamano hili itakuwa ni siku ya wanawake kwenye TEHAMA, na siku hiyo itakuwa siku mahususi ya kujadili vitu vinavyohusiana na maendeleo ya TEHAMA yanayowagusa wanawake. Kwa hiyo kwanza tutasherehekea mafanikio makubwa ambayo wanawake wameyapata kwenye TEHAMA. Pia tutaangalia changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakutana nazo kwenye tasnia hii ili tuweze kwenda kwa pamoja. Siku ya pili itakuwa ni siku ya vijana. Na kwa kuwa siku ya vijana vile vile tutaangalia vitu hivyo hivyo kwamba tutasherehekea mafanikio ya vijana mbalimbali kwenye tasnia hii ya TEHAMA. Pia tutaangalia changamoto ambazo vijana wanakutana nazo. Katika hizi siku mbili zitakuwa na mada mbalimbali zitakazokuwa zinajadiliwa. Mada mojawapo ambayo ni mada sasa hivi karibu duniani kote wanaiangalia kwa makini sana ni matumizi mbalimbali ya teknolojia ambazo tunaziita kama teknolojia chipukizi au kwa namna nyingine wanaziita teknolojia ibukizi au emerging technologies kwa Kiingereza. Katika maeneo haya tutaangalia jinsi gani teknolojia za namna hii zinaweza kuleta maendeleo kwa wanawake na kuleta kwa vijana. Tumeangalia sana katika maeneo mawili kwa sababu wote tunafahamu kabisa kutokana na taarifa za sensa za Tanzania, vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 34 kwa Tanzania ni karibu ni 1/3 ya idadi ya watu Tanzania. Kwa hiyo takriban ni watu milioni 21. Kwa hiyo tumepata bahati kubwa ya kuwa na vijana wengi, na hawa vijana ndio vijana ambao tunawategemea wawe watumiaji wakubwa sana wa huduma mbalimbali zinazotokana na uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ni muhimu sana tuje kuwasikiliza, tuje kujadiliana kwa pamoja, tujue changamoto gani wanazokutana nazo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda vizuri. Katika kuanzia siku ya 3, ya 4 na ya 5 ndio siku za kawaida ambazo za makongamano kama miaka ya nyuma ilivyokuwa inafanyika, kwa sababu katika makongamano 6 yaliyopita kongamano hili lilikuwa la siku 3. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna changamoto mahususi na duniani kote wanazungumzia masuala ya kuwa na mapinduzi ya kiteknolojia au uchumi wa kiteknolojia ambao ni jumuishi. Kwa hiyo tumeangalia katika makundi muhimu katika serikali yetu. Kwa hiyo tunaangalia wanawake, siku nzima tunajadili mambo mbalimbali, na watakaoshiriki hapo sio tu ni wanawake wa Tanzania, wamejitokeza wanawake wa nchi mbalimbali kama Estonia, kuna ambao watakuja kutoka Kenya, kuna ambao watakuja kutoka Egypt na sehemu zingine, watajumuika kwa pamoja tuweze kujadiliana vizuri. Na kwa vijana itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo teknolojia ambayo tutaiangalia sana katika hizo tunaziita teknolojia ibukizi au emerging technologies ni akili bandia. Kwa sababu akili bandia ni fursa iliyokuwepo duniani, lakini katika teknolojia zozote mpya zinazojitokeza inatakiwa watu waandaliwe. Watu waandaliwe ili waweze kuwa na uwezo, waweze kufanya ubunifu, na bunifu hizo ziweze kufanya mambo makubwa mawili ambayo tunategemea sekta ya TEHAMA kufanya kwenye uchumi wa nchi. Cha kwanza kutengeneza kazi, cha pili kuongeza contribution katika kapu la mapato la taifa. Hivyo vitu viwili sisi tume tunaviangalia kwa msingi sana. Kwa hiyo kongamano hili ambalo litakuwa la siku 5, kongamano la 7, ni sehemu tu, sio ya kuja kuonyesha Tu teknolojia mpya, lakini itakuwa ni sehemu ambayo watu watakuwa wanajadiliana mambo mbalimbali, vitu vinavyoendelea duniani katika sekta hii, jinsi gani sisi Tanzania tunaweza tukazichukua hizo fursa na kuweza kufanya bunifu ili tuweze kupambana. Pia tunazialika kampuni mbalimbali, mashirika, kwa sababu sasa hivi teknolojia ya TEHAMA ni mtambuka. Karibu taasisi au sekta zote za kiuchumi zinaitumia TEHAMA kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo napenda kualika watu wa mashirika mbalimbali, kampuni za watu binafsi watumie nafasi hii ya kushiriki katika kongamano hili la saba ili kuweza kuonyesha teknolojia zao walizokuwa nazo na kuonyesha bunifu zao mbalimbali ambazo wanazifanya, ili watu waweze kuona jinsi gani Tanzania tumepiga hatua katika maeneo hayo. Pia ningependa kuwakaribisha wadhamini mbalimbali. Tuna bado zipo nafasi za wadhamini, kwa hiyo wadhamini waje waweze kudhamini ili kongamano hili liendelee kuwa zuri na liwe na sura ya kimataifa kama linavyoendelea kuwa kwa sasa hivi. Na nafasi hizo zote zipo, watu wote hao ambao nimewataja tunawaalika sana waweze kushiriki katika kongamano hili ili tuweze kuikuza TEHAMA yetu. Na kama vile sisi Tume ya TEHAMA kazi yetu kubwa ni kukuza TEHAMA, na katika kukuza TEHAMA tunakuza professionals au watu wenye uwezo mkubwa katika sekta ya TEHAMA. Tunakuza kampuni ndogo ndogo ambazo ni startup, tunakuza TEHAMA katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ili iweze kushiriki kwa pamoja katika uchumi wa kidijitali wa Tanzania, na vile vile tunakuza TEHAMA kwa kufanya Tanzania iwe shindani duniani. Sasa tuna tovuti ya kongamano hili na tovuti yetu inaitwa www.taic.ictc.go.tz. Kwa hiyo mtu yote akienda kutembelea tovuti hiyo atapata taarifa zetu zote kuhusiana na kongamano hili. Na kwa kufanya hivyo ataweza kupata fursa mbalimbali ambazo zipo ambazo tumeziweka hapo zitakazofanya kwamba kongamano liendelee kuwa kubwa, liwe na fursa ya kimataifa kama lilivyo sasa hivi, kwa sababu kwa sasa hivi tu tumeshapata watu ambao watashiriki katika